Alright, what's up everybody? Hii ni PMTV2 na leo kwenye Digital Info na breakdown story na Diamond Platnumz, ambapo mwishoni mwa weekend hii alikuwa kule mjini Accra huko nchini Ghana, ambapo alikuwa ni mmoja kati ya wanamuziki au wasanii wakubwa kutoka Afrika waliohudhuria birthday party ya moja kati ya mabilionea kutoka nchini huko Ghana, ambaye anatajwa ni mwenye umri mdogo zaidi, jina lake likiwa ni Richard Armah Quaye, ambapo alikuwa anataka birthday yake ya miaka 40 izungumziwe barani Afrika, ambapo alialika wanamuziki kama Diamond Platnumz, lakini pia Davido, akimwalika King Promise, Kidi na wengineo kibao, na matajiri kama kina Aliko Dangote na wasanii tu wakubwa kutoka barani Afrika, akitaka tukio hilo la birthday yake lizungumziwe hapo Ghana na liwe moja kati ya matukio bora kabisa kuwahi kutokea mwaka 2025 kutoka nchini Ghana. Sasa kwenye party hiyo, jambo lililozuka ni kwamba Diamond Platnumz yeye amelipwa pesa nyingi zaidi kuliko msanii yoyote ambaye alitumbuiza kwenye jukwaa hilo la birthday party la tajiri huyo. Sasa kwa mujibu wa vyanzo vya karibu zaidi vya nchini humo vimedai kwamba Diamond Platnumz yeye amelipwa dola za Kimarekani 600,000, ambaye ni jumla ya zaidi ya bilioni 1.6 za Kitanzania, huku Davido yeye akiambulia shilingi bilioni 1.3 na wengineo wakifata. Lakini Baba Levo ambaye ni mmoja kati ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz, siku tu ile Diamond alivyoondoka Tanzania alisema kuwa Diamond atalipwa bilioni 2.7 kwenye utumbuizaji huu ambao alikuwa ameenda kuifanya nchini Ghana. So hiyo ni moja kati ya story ambayo imeibua hisia nyingi zikidai kwamba inawezekana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii anayekubalika sana nchini Ghana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye video mbalimbali zilizokuwa zikimuonyesha akiingia nchini Ghana, namna tajiri huyo alivyompokea, lakini pia mashabiki zake, watu mbalimbali wakihitaji kupiga naye picha, yani alikava matukio kiukubwa. Hata kwenye kutumbuiza alipata wasaa wa kutumbuiza zaidi kuliko msanii yoyote, lakini pia alitumbuiza wa kwanza kabla ya Davido kutumbuiza. So hiyo ina maana kwamba Diamond Platnumz ni msanii anayependwa na kuzungumziwa zaidi nchini Ghana, na uhitaji wake ulikuwa muhimu kuliko msanii yoyote yule. So it is what it is. Hiyo ni story ya kwake Diamond Platnumz, japo tajiri huyo Richard Armah hajatoka hadharani kusema kwamba ni kweli taarifa hizo za kwamba Diamond amelipwa pesa nyingi kuliko mwanamuziki yoyote aliyehudhuria pale, bado hajasema. So tukae stay tuned na PMTV2 kupata ukaribu au undani wa taarifa hizi. I'm Best Benny. Cheers guys.